Mwimbaji anashangaa vitu vinavyomsifu Mungu. Ukimleta mtu ambaye hajawahi kufika Mwanza, akapita pale maeneo ya sio ni Igogo pale, akatazama juu yale mawe na watu walivyo kule juu ya mawe wamejenga, si anashangaa uumbaji wa Mungu eh? Anasema mahali hapa ni paajabu. Ukiangalia milima, ukichungulia huko nje, hem, tazama kule, unaona vitu. Angalia miti ipo inasifu na sisi, upepo unavuma na yenyewe. Kila mtu na nyamaze dakika moja, sikie, nyamaza kabisa. Unasikia miti kama inamsifu Mungu eh? Hey, iko kwenye sifa kwamba tuliumbwa na Mungu, tunamtukuza Mungu, ni viumbe navyo vinamtukuza Mungu. Kwa hiyo anasema vitu vyote vyote na vimsifu Mungu. Msifuni enyi mbingu za mbingu. Tena anasema hata juu ya mbingu za mbingu imsifu Mungu, sio tuishi hapa karibu. Nafikiri Daudi hata anayoiongea amefurahishwa tu moyo, ajui hata anachokisema mahali hapa, kwa sababu hawezi kutuambia hiyo mbingu ya mbingu ni ipi. Ni moyo wake umefurahi kiasi kwamba anafika hatua anaona basi hata hiyo mbingu ya mbingu ambayo mimi siwezi kuiona nayo imsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi, anatafakari, haoni, anaona vitu Mungu alivyovifanya ni vikubwa zaidi, na ndiyo maana anatukuza akiimba. Na vyote, mstari wa 5, na vyote vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikawa. Aliamuru aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wake, akafanya, akachukua tu udongo akafinyanga, ikawa. Akasema na iwe nuru, ikawa. Bwana asifiwe. Ikawa tu. Duniani mambo yamekuwa ni mengi, lakini anachokisema Daudi kwenye mstari wa 7 tuliohitimisha, anasema msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote. Mwanzoni ameanza akisema viumbe vilivyoko juu mbinguni na vingine vilivyoko angani, lakini anasema hata vilivyoko chini navyo vilisifu jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunamsifu Mungu, na leo tumemtukuza Mungu. Nikiwa hapa nilikuwa nasikia watu wakiimba, sielewi, lakini ukiwatazama wao kwenye sura zao wanaosifu, unaona kama wana furaha, kwa sababu wao wanaelewa wanachokiimba. Mioyo yao inabubujika wanachokiimba, tena wana furaha, wanataka kukifanya. Kwa hiyo viumbe vyote vinamtukuza, na watu wakatunga wimbo, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Vinainama, vinainuka. Angalia miti inainama. Mesia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Na wale waimbaji wakasema, twaungana na wenye uhai wale wanaomwimbia Mungu wakisema, ili wewe Bwana, oh, wastahili wewe Bwana, wastahili Bwana kupokea nini? Kupokea utukufu. Ninachonishangaza sio tu sisi tunaomsifu Mungu tulioko duniani, wengine wanasema hata walioko mbinguni tunaungana na wenye uhai walioko mbinguni. Nani anaweza akawataja? Wasoma Biblia, Bwana asifiwe. Akina nani hao wenye uhai walioko mbinguni? Mmoja na anasema wanajeshi wanajeshi Wazee 24. Tena anaimba akasema tunaungana na hao wazee 24 walioko kwenye kiti chako cha enzi waliosoma kwenye kitabu cha Ufunuo. Wengine tunaungana na kina Enoch walioko huko mbinguni. Tunaungana na Elia aliyeko mbinguni. Kuna watu hawakufa hapa, waliondoka hivyo hivyo. Tunaungana nao kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tukiwa huku chini tunamtukuza Mungu, wakati huko tukitambua tumeungana na walioko mbinguni na ili jeshi lililotajwa, Bwana asifiwe, na hao malaika waliotajwa, na sisi tukienda siku moja tutakuwa tunamsifu Mungu. Amesema kazi yetu ni moja tu, tukienda huko ni kusifu. Mwambie mwenzako hakuna msosi huko. Kula sasa hivi. Bwana asifiwe. Kula, kunywa. Sasa issue ni kunywa nini? Ila kunywa. Kunywa sasa. Vaa. Bwana asifiwe. Vaa sasa. Hiyo nywele suka sasa, hatutasuka huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanafikiri wasema tutapewa mili mipya haifanani na hii ya kwetu. Hakuna mafuta paka sasa, usijichubue. Furahi sasa. Kama Mungu amekupa nafasi, kama Mungu narogwa, kama Mungu amekupa nafasi, kula kitimoto leo. Mimi nimesema kile napendaga. Sasa kila mtu anaweza akasema cha kwake. Bwana asifiwe. Kula leo kama Bwana amekupa. Mr. Kato, kula cappuccino, kunywa ile cappuccino sasa. Nenda pale Loyo, wakikutazama utahisi una milioni 3, kumbe umekuja tu na 10,000. Kula starehe, ufurahie moyo wako. Alafu ukiwa umekaa pale mwambie Mungu nakufurahia, hebu tazama ulivyoviumba vikawa vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya yote tunayoambiwa leo siku ya Kantate Domino aliyeanzisha na katika kanisa letu, tunataka kuambia watu mioyo yao imsifu Bwana, imfurahie Bwana na ifurahie Bwana alichokiweka katika mazingira ya huyo mwanadamu. Sasa wewe ukianza ukiwa unakula tu kitimoto unasema Mungu umba tena, unakutukuza Mungu umba. Na shauri yenu. Wewe endelea kusema mimi nabana bana, ndio jitahidi kubana, lakini pia ukibana ukumbuke maisha yetu ni miaka 70 ikiwa tuna nguvu, miaka 80 na mwisho wake ni ubatizo. Kiishi zaidi hapo nakula surplus. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini tumsifu Mungu? Kwa nini tumsifu Mungu? Kwa nini tumsifu Mungu? Sababu ya kwanza ni ndiye chanzo cha kila kitu. Ukisoma ule mstari wa 5, na vilisifu jina la Bwana kama kwa maana aliamuru vikaumbwa. Kwa tunamsifu Mungu kwa sababu alituumba. Tunamsifu Mungu kwa sababu tunavyokula ameviumba. Tunamsifu Mungu kwa sababu tulivyo alituumba. Bwana asifiwe. Hiyo ndio chanzo, Zaburi ya 148 mstari wa 5. Ndio maana tunamsifu Mungu. Jambo la pili, ukuu ni mkuu kuliko, ufalme wake ni mkubwa kuliko falme zote. Na mnajua wafalme wanasifiwaga. Na leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja hapa Mwanza. Utasikia kwenye speech wanasema Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea hili. Kama we ni mteule wa rais, jitahidi kumsifu. Mnasikia? Na kila mtu ana bosi wake, na we bosi wako jitahidi kumpamba hata kama ni uongo. Mungu mwenyewe anataka kupambwa, atakuwa huyo. Bwana asifiwe. Ndio maana watu mnakuwa machawa, ila uchawa sio tabia njema.
Msifu, mtukuze. Akifanya vyema bosi, mwambie kwa kweli bosi umeupiga mwingi. Lengo lako sio tu bosi ameupiga mwingi, lengo lako unalijua, ili upandishwe cheo. Anasema ukimsifu Mungu naye anakubariki, anakupa vitu, anakuinua, kwa sababu yeye anapenda sifa. Ukimsifu rais anakuinua, ukimsifu huyo bosi wako anakuinua. Kama unaweza kuwasifu hao watawala wa duniani wakakuinua, kwa nini Bwana huyu aliyekuumba ukimsifu asikuinue? Kwa nini? Unajua kuna vitu vingine wewe upo tu hapa unasifia tu wasio kuhusu, sifia kidogo ambao wamefanya, huwezi jua. Bwana mwenyewe anapenda sifa. Mstari wa 6 wa neno tulilosoma unasema amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Ukimsifu Mungu anakuthibitisha. Ukimsifu Mungu anakutukuza. Hebu soma Yohana 17:1. Biblia mimi mwenyewe sijasoma hili neno siku nyingi. Yohana 17, huyu Yesu anachomwambia Mungu ninakiogopa sana kidogo, sababu hata mimi kinanitisha. Yohana 17, maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, sasa saa imekwisha, mtukuze mwanao ili na mwanao na yeye akutukuze wewe. Kwa hiyo kuna njia mbili za kutukuzana. Ukimtukuza Mungu na Mungu anakutukuza wewe. Yesu mwenyewe anamtukuza Mungu kama alivyomtukuza akiwa duniani, na yeye anamuomba Mungu amtukuze yeye. Kwa ni two way traffic. Ukimtukuza Mungu naye anakutukuza. Ukimtangaza Kristo naye anakutangaza. Nawaambia wanakwaya, hamtaimba kwaya bure, Bwana atawatukuza. Na wewe ambaye hauimbi na Mungu alikupa kipawa cha kuimba, usipomtukuza Mungu unajua atakayekutukuza. Mbona hiyo hamjashangilia? Mnapendaga tu kuambiwa mazuri. Na mimi nimefurahi wakati kwaya inaimba, nimesikiliza na nimeandika hapa, wamejitangaza jina lao, wakasema kwaya ya Sayuni tumeamua kutokubagua mahali kokote, tutamtukuza Mungu, tutaimba, tutatumika. Na ninyi kwaya, niwaambieni ukweli, si bure. Wanakwaya, hizo sare si bure, na wala si hatujaja kuangalia sare, tunakuja kuangalia mioyo yenu inavyomtukuza Mungu. Tunakuja kuangalia watu wanavyomtukuza Mungu hapa, na sisi tunaungana na ninyi kumtukuza leo. Watu wote wameimba hapa, wameimba Wachaga hapa, wanamtukuza Mungu, hawajamuonea Mungu aibu, wamekuja kumtukuza. Wameimba makabila yote hapa, mmeimba vizuri, mnamtukuza Mungu. Mioyo yenu isiache kumtukuza Mungu.